Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni ambao mmekuwa mkifuatilia sana klipu zangu hizi katika hali ya kufikishiana mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Leo kuna jambo kubwa kabisa kwa uwezo wake azza wa jalla ninalotarajia kuja kukwambia kwa siku ya leo, ewe baba na ewe mama. Nalo jambo hili kitaalamu linaitwa tarahulatil batn. Tarahulatil batn ni kupata ile hali ya tumbo la mwanadamu kuharibika, hasa akina mama, na hapa nitawaongelea sana akina mama, kupata matumbo yao yaliyoharibika yale kwa sababu ya uzazi. Yani amezaa uzao la kwanza tu tumbo lake likawa limefinyangika, tumbo limetengeneza michirizi, tumbo limetengeneza nyama nyama. Na hata mwingine anazao mbili, anazao tatu, mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia kupata kizazi, lakini tumbo lake ukiliangalia limefinyangika sana, limetengeneza mabonde mabonde, limetengeneza manundu manundu, limetengeneza michirizi michirizi, yani limekuwa na mengine unakuta matumbo yale kama yametepeta, matumbo yale yanakuwa kama yametepeta. Ya kina mama mara nyingi sehemu hizi ambazo ndizo sehemu ya kizazi chao. Kwa hiyo hii tunaita tarahulati albatn, kusulula au kutepeta, kufinyangika, kuharibika ngozi na tumbo lote, asilimia kubwa la tumbo la mwanamama ndilo ambalo nalotaka kulieleza kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Sasa wewe baba yangu ambaye unasikiliza klipu hii biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah nikuombe tu usikilize, kwa sababu inaweza ikamsaidia mama yetu, shemeji yetu na wengineo, na hata wewe ambaye ni dada yangu pia, ambaye pengine una tatizo hilo, tumbo lako limeharibika na pengine unataka ile shepu yako, muonekano wa tumbo lako ikae katika hali iliyokuwa nzuri, basi insha Allah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, basi na wewe pia nisikilize, nikupe kitu kilichokuwa kizuri na njia iliyokuwa nzuri ambayo itakayokusaidia kurejesha tumbo lako na likawa safi kabisa, kana kwamba ni mama ambaye hujapata kuzaa. Yani linakuwa safi kana kwamba ni mama ambaye hujapata kuzaa, ni binti ambaye hajapata kuzaa. Haya nakueleza kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kabla sijaendelea, nipende nikwambie kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha utakapoyabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ili insha Allah kila iliyokuwa ni mazuri na uweze kuyapata kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo nitaongelea hilo nililokueleza, inaitwa tarahulatil batn, kupata mfinyangiko wa matumbo, kuharibika kwa tumbo kwa sababu tu ya uzazi, na wengine kwa maradhi mengine yaliyoko tofauti na uzazi, ngozi kuharibika chini ya maziwa wengine na sehemu mbalimbali ambazo huwa zinawatokelezea. Kwa hivyo nafikisha haya kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falyanzuril insanu ila ta'ami, kwamba atazame mwanadamu, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana katika hivyo vinavyomea ardhini, Ili mwanadamu huyu apate nguvu, ili mwanadamu huyu apate afya, ili mwanadamu huyu apate kunenepa, ili mwanadamu huyu apate kinga katika mwili wake na mwili wake uonekane katika hali iliyokuwa nzuri, ni lazima ahitajie vimeavyo ardhini. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, nami nakuletea katika vimeavyo ardhini namna gani unaweza kuvitumia. Lakini kitaalamu tatizo hili tunasema tuaddu mushkilati tarahulatin au tamaddudu albatni min akthari mushkilati allati yuani minha kathira min annasi wala siyama as-sayyidat. Tunasema kwamba jambo hili kitaalamu limekaa kwamba ni tatizo kubwa ambalo mara nyingi sana tatizo hili la kutepeta kwa matumbo, kufinyangika kwa matumbo, kuchanika chanika matumbo, yani kutengeneza michirizi na tumbo kuwa na manundu manundu, na pengine hata tumbo lile kuvimba utasema kana kwamba ni mjamzito, lakini kumbe akawa si mjamzito huyu, bali tumbo lake tu baada ya kujifungua likawa limebakia limevimba. Na wengine hata kabla hata hajapata uzazi, lakini anakuwa na tumbo kubwa katika hali za namna hiyo. Tunasema ni aktharu mushkilati, ni tatizo kubwa ambalo limezagaa sana katika jamii zetu, allati yuani minha kathir minan nasi wala siyama sayidat, kwamba tatizo hili mara nyingi sana limewakuta watu wengi sana sana sana, na hasa hasa tatizo hili limewakuta akina mama. Akina mama ndio wenye kupatwa na tatizo hili kwa kiwango kikubwa sana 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 kuweza kupatwa na jambo hilo, na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala nikasema leo nitakuletea zawadi yangu hii ambayo kwa uwezo wake subhanahu wa taala itaenda kukusaidia kwa mambo yaliyokuwa ni makubwa sana. Hii ni lotion nzuri sana ambayo inatokana na mimea ambayo ni mchanganyo wa mimea mingi sana ndani yake. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuja kukueleza ni mimea gani ambayo iliyopatikana ndani yake, ambayo mimea hii inafanya kazi kubwa sana ya kuweza kurejesha ngozi iliyoharibika, kurejesha tumbo lililoharibika, kurejesha mama aliyezaa zao mbili, zao tatu, zao nne, tumbo lake likarudi kana kwamba ni binti ambaye bado hajapata ujauzito. Na ni lotion ambayo ni laini sana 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 ambayo unaweza kuitumia na ikaweza kukusaidia. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema kwamba hii tatizo limekuwa ni kubwa sana. Watahaduthu tilka tarahulatu natijata dhafi murawanati aljildi wa taghayyurati alhormonat allati tahaduthu lilmar'ati bisababi alhamli walwilada. Mwanachuoni huyu anaeleza kwa kiwango kikubwa Jasim Muhammad Jandal, angalia katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi. Mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi. Nenda kaangalie, utakuta haya ninayokueleza kwamba anasema wengi katika watu ambao wamepatwa na tatizo hili la tarahulat, yani kutepeta kwa matumbo au matumbo kuwa yamesinyaa, matumbo yakawa yana vinundunundu. Kwa hiyo yale matumbo yanapokuwa na michirizi michirizi, manundu manundu, na hii mara nyingi sana kwa asilimia kubwa sana yanayotokelezea akina mama, kwa sababu pia ya kutokana na ujauzito aliyoupata, na baada ya hapo tumbo likawa limempelekea kuwa katika hali hiyo, lakini pia kufikia kuzaa napo hiyo hali inampelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini kitu kingine mwanachuoni akasema wataghayyurati alhormonat taghayyurati alhormon, kubadilika au kusambaratika kwa homoni ya kike ambayo inaitwa estrogen, kuweza kuparaganyika, kitendo ambacho pia kwa wakati ule ambapo mwanamama anapokuwa katika ujauzito mpaka kuja kufikia kujifungua inampelekea mwanamama huyu kupatwa na shida ya namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hii nimekuletea iwe ni zawadi yangu kwako kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunasema kwamba biidafati ila Takaddusu duhunu haula mintaqati albatni walirdaf wallati tuadi ila dhuhuru as-sailuliyati, kwamba tunasema jambo hili la matumbo ya akina mama kuwa yametengeneza mipasuko katika matumbo yao, au kuwa yamevimba vimba, au yakawa yana manundu manundu, au yakawa yamekunjika, yale matumbo yamekuwa yamekunjika kunjika kiasi kwamba hata wewe mwanamama ukaliona tumbo lako halipo katika muonekano mzuri, halipo katika shepu iliyokuwa nzuri, basi waweza kuitumia dawa hii ambayo tunaiita, nimeita kwa jina hilo hilo, inaitwa Tarahulati albatni, Tarahulati. Dawa hii itaenda kukuondoshea dhiki na shida za namna kama hiyo. Kwa hiyo tumbo lako litarudi kuwa katika hali ya kawaida kama binti ambaye hajapata kuzaa, yani tumbo lako litakuwa liko vizuri. Na hata mtu mwingine anaweza akaja akapata kukuuliza, vipi wewe, mbona tumbo lako liko hivi na unazao mbili, unazao tatu? Mwambie mimi nimetumia tarahulati. Lakini pia tunasema watatasababu tilka tarahulati fi tashwiyat jismi walgildi. Tarahulati hizo, yani kutepeta kwa matumbo hutokelezea baada ya kuwa ile ngozi imeshapata nashwa katika mwili wake na ngozi yake, ile ngozi ikawa imepata nushwat ambazo zinazopelekea kutepetesha tumbo na kuchanika chanika tumbo, tumbo kuwa limevimba vimba na kuwa kama tumbo lililozeeka kwa muda mrefu, wakati pengine hata umri wako hauendani na tumbo namna hivyo lilivyo. Lakini pia tunasema lidhalika yajibu takhallusu minha lilhusuli ala jismi rashiqi wa mashdude. Tunasema katika hali ya namna hiyo, basi tumbo lako litarejea kuwa katika hali nzuri na utaepukana na hiyo tarahulati, hiyo kutepeta kwa tumbo, kuwa limefinyangika, kupoteza ule mwelekeo na uhalisia wake, ule uzuri wake, utaweza kuepukana katika hali ya kuweza kutumia tibi shaabi kwa kutumia tiba za mimea kama hizi nilizokuletea kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Na kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani nitakufanyia ni ofa kwa wale ambao watakaweza kuihitajia hii kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaisha. Kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaisha, nitakufanyia ni ofa, kwa maana kwamba itakuwa ni pungufu, kwa sababu pia tunahurumiana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna sadaka ndogo tu ambayo itaweza kupatikana kwa ajili ya wewe kuweza kuipata tarahulati. Lakini pia ndugu yangu, nipende kukuambia kwamba hii si tu kwa ajili ya kina mama wenye yale matumbo yao yaliyoharibika, yaliyopoteza mvuto kwa sababu tu ya uzazi, bali hii tarahulat inawafaa hata akina baba ambao wamekuwa na vitambi vikubwa sana. Amekuwa na kitambi mashallah, amejaliwa alhamdulillah, amejaliwa kwa sababu tu pengine kwa kuridhika kwake kitambi kikaja, mwingine kwa sababu tu ya kuwa na pesa tu kitambi kikaja, na mwingine tu labda kwa sababu tu ya ulaji wa chakula chake kitambi kikana. Kwa hii kwa kina baba wale ambao wenye matumbo makubwa kwa sababu tu ya pesa zao, wengine ana matumbo makubwa kwa sababu ndo kama hivyo nikasema ulaji wa chakula, mwingine ana tumbo kubwa kwa sababu karidhika tu kutwa nzima amelala zake nyumbani amestarehe tu na nini mpaka na kitambi kimekuja. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo pia hii inamfaa. Inshallah, mimea gani iliyopatikana ndani yake nitakutajia michache, ingawa ipo mingi sana ambapo ikaja kutengeneza hii. Ngoja nikuonyeshe kidogo ni namna gani, na ninaifungua kwa ajili yako ndugu yangu ili uone ni unaona ni nzuri sana kama utaitumia. Ni aina ya lotion, unaiona, ambayo hii baada ya kuwa umeshaipata sasa unatengeneza kama jinsi unavyopaka lotion yako vile, halafu unatumia kunani kulipakaa lile tumbo na Kulipaka kuanzia juu kwenda chini, chini kuja juu, kuanzia kushoto na kulia kuja kukutana katikati na kurudi, yani lifanyie katika hali ya namna hiyo. Hii ni lotion, wallahi tallahi ni nzuri sana sana, imejaribiwa kwa kiwango kikubwa na imeonyesha majibu yaliyokuwa ni makubwa sana kwa uwezo wake subhanahu wa subhana, na wengi wamefanikiwa na imewarudishia ule muonekano wao wa matumbo yao yamekaa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itumie lotion hii ambayo ndani yake katika michanganyo ya hii lotion ina mimea hii ifuatayo, kwamba kuna shayul akhdar, na nitaitaja kwa lugha ya kitaalamu ya lugha ya Kiarabu inaitwa shayul akhdar, lakini pia ndani yake kunapatikana qarfat, lakini pia kitu cha tatu kinachopatikana ndani yake kuna za'tar, ndani yake pia kunapatikana kitu kinachoitwa zanjabil, lakini kitu cha sita kinachopatikana ndani yake kuna kamun, lakini kitu cha saba kinachopatikana tena ndani yake kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi, ndani yake kunapatikana kushuru ruman, lakini pia kuna kitu kinachopatikana tena ndani yake kinachoitwa zait kabidi alhuti ipo ndani yake hum, lakini kuna kitu kingine kinachopatikana ndani yake kinaitwa zait janini alqamhi, lakini pia ndani yake pia kunapatikana budhuru alshamar, lakini pia kuna kitu kingine kinachopatikana ndani yake kinaitwa daqiq alhulba, na vitu vingine vingi tu vipo hapa, sitoweza kuvimalizia, ambavyo vimekuja kutengeneza lotion yetu hii. Ukitazama unaona namna gani inavyofanya kazi, ambapo wewe utatumia kupakaa tumbo lako na kuweza kurejesha hali yako iliyokuwa nzuri, na pengine kumfurahisha na kurejesha upendo wa mume wako, kwa sababu tu labda pengine havutiwi na tumbo lako wewe mwanamama dada yangu, basi unaweza kurejesha na ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Na yale mamichirizi ambayo yalikuwa yamechanika chanika, wengine utawakuta hata kwenye mamikono humu kuna mamichirizi chirizi imechanika chanika, pengine kipindi hicho alikuwa ni mnene sana, lakini ule akapata kama kupungua, ikaja kumtengenezea ile michirizi. Basi michirizi ile pia selulati na zingine hizo huwa zinaondoka kwa kutumia lotion hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nasema kwamba hii kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani utaipata kwa sadaka iliyo ndogo kabisa, sadaka iliyo ndogo ambapo tena itakuwa ni ofa, lakini baada ya hii mwezi wa Ramadhani kuondoka, nadhani ofa hiyo itaisha kwa yule ambaye atakayeweza kuhitajia. Sasa tutaenda katika hali ile ya kawaida biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Inshallah nikuage kwa kukumalizia maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, anasema falyanzuril insan ila ta'amihi. Inshallah ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani. Hapo nikwambie, hapo chini kuna maandishi mekundu subscribe, acha umeyabonyeza mara moja ili uwe ni mwanafamilia wa chaneli yako hiyo unayotazama na uendelee kupata yaliyokuwa ni mazuri kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.